Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.
Mtazamaji, leo nimetembelea huku kwenye machimbo ya kwa Mama Kesi, na hapa ningependa nizungumze mawili matatu kwa kujifunza na kuelimika kwa kaka yangu hapa anaitwa kaka. Habari?
Nzuri, mambo vipi dada?
Poa tu, kwema?
Mzima kabisa dadangu.
Mzima. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Nasibu Mwamba.
Haya ni machimbo ya wapi?
Haya ni machimbo ya Mbezi ambayo ni mtaa wa Mama Kesi.
Mtaa?
Wa Mama Kesi.
Aha. Imekuwaje mpaka ukafika kwenye shughuli hii?
Mimi nimefika kwenye shughuli kwa ajili ya matatizo ambayo na misukosuko alionipata katika dunia yangu au maisha ambayo mitihani niliyopitia. Nilipata matatizo ya kwanza kwamba nilikuwa na kazi zangu binafsi, mimi kama fundi, mimi fundi kama fundi.
Fundi wa nini?
Mimi ni fundi mason, ni fundi wa ujenzi tuseme, wa kujenga nyumba, kupiga tiles, mimi ni fundi kumwaga zege. Yaani naweza nikaanza kuseti nyumba kuanzia chini mpaka juu nikamaliza. Mimi mwenyewe ni fundi furniture, bibi, nina fani nyingi za furniture. Nilipata matatizo, nilipelekwa ndani na familia yangu. Sijajua katika kupelekwa ndani kumbe ilikuwa amepanga ili nyumba ya familia iuzwe. Nilipotoka jela nikakuta nyumba imeshauzwa na mali zangu zikawa sijaona chochote nilichokiacha na haki zangu zikawa zimepotea hapo mpaka leo ninavyokuambia. Ndio maana nikaamua kuja huku kuja kushughulika na kazi hizi, ndio mpaka leo niko huku.
Kipato chake unapata kiasi gani kwa siku?
Kipato chake ni hivyo hivyo tu, tunasema tunaganga tu kwa sababu siku ziende au maisha yaende. Lakini maisha ni magumu, ni kazi ngumu kama hivi unavyoziona dadangu. Kuna kuopoa. Yaani unaweza ukaopoa isitimie gari, mkaelewana tu na mtu akakupa labda hela ya kula. Unaweza ukaopoa gari moja. Kwa sisi huku gari tunaanza kuuza labda gari ukiopoa kama hivyo unaweza kutoa labda shilingi 50,000 au 60 au 70 ukiopoa. Kama ukisema upige ngala, labda ngala moja ndio shilingi 2000 au 1500 au hata 1000.
Ngala ndio nini?
Ngala ni gari ikija mnapakia. Yaani kupakia gari ikija kununua mchanga, nyewe kazeni kupakia, mnapewa hela upakizaji. Tunaita ngala. Kwa hiyo ngala kama ngala moja huwa tunapewa kwa shilingi 10,000 gari moja ikipakia, kila unapokuja kupakia tunachukua shilingi 10,000. Kwa hiyo mkiwa 10 mtagana elfu elfu, 1000 1000. Mkiwa labda watano ndo mnapiga ile mnapata kidogo ufueni, mnagana 2000 2000. Lakini kutokana na nini hali yenyewe ishakuwa ngumu na mchanga upatikane, ngala moja tunatoka kata hata 10 hata 12. Na ukagana hata ile hesabu ambayo mnaosema kutosheleza kimaisha yako haikutoshelezi, unabakia unaondoka na hela ya kula tu mpaka leo. Ndio maisha yetu tunavyoishi.
Wewe una familia?
Mimi nina familia ndio.
Una mke na watoto?
Na mke na watoto.
Watoto wangapi?
Mimi mpaka sasa hivi na watoto watatu.
Na wanasoma?
Wanasoma wengine hapo sekondari.
Na unawasomesha wewe mwenyewe?
Kwa kazi hii unaoiona
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema basi kazi hii ya kuchimba mchanga inakulipa kwa namna moja au nyingine.
inalipa mpaka ujibane, kwa sababu unajua unapojibana kipindi hichi watoto unawasomesha, unajua labda faida yako baadaye, labda watoto watakuletea faida baadaye, au watoto wasija kajikuta wanaingia kwenye kazi kama hii ambayo wewe ulioingia. Ndio maana tunaamua kujikizi mahitaji yetu ili watoto zetu wasije kupata tabu. Lakini kwa kazi hii ni kazi kwa mtoto wako hawezi kuifanya kazi hii ambayo kwa sasa hivi tunazifanya sisi kwa baadaye.
Okay. Kaka, umeniambia wewe ni fundi tiles, lakini pia ni fundi kujenga, lakini pia fundi furniture.
Ni fundi furniture.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kama endapo atatokea mtu anakuambia anataka umpigie tiles nyumba yake, uko tayari kwenda kufanya kazi hiyo vizuri?
Sawa. Niko tayari tena, natafuta kazi kwa nguvu na juhudi zote, yani ili mradi niepukane na shughuli kama hizi.
Je, kwa kazi yako hii ya mchanga, kama anakuambia mtu anataka kuiboresha, ungependa akusaidie nini?
Yaani kama kuiboresha, mimi ningeomba labda ni mfumo tu wa kutuelekeza kwamba tufanye. Kwa sasa hivi kazi ya mchanga imekuwa ngumu kwa sababu mchanga hamna. Kazi inakuwa nzuri ya mchanga pale mvua inaponyesha, inapokuja mchanga labda ndo unakuja umeletwa mchanga kidogo, panakuwa na ufueni na riziki inapatikana. Lakini kwa kipindi hichi inakuwa hali ngumu, sio huku tu, kila sehemu ambao ya machimbo wanajua historia ya machimbo au wanajua mambo ya machimbo. Ndio utaratibu wetu upo hivyo. Lakini kipindi hichi kwamba mchanga hamna, mvua hamna, hali inakuwa ngumu sana. Hata kwa mama ntilie unakuta kama sasa hivi wakina mama ntilie hamna kutokana na nini, hela hamna. Lakini mchanga unapokuwepo hapa unakuta watu wengi sana, hata usingekuta watu wawili wadogo wawili watatu mbali kwa mbali.
Mngekuwa mmejaa wengi.
Tungekuwa tumejaa, tulikuwa tunakuwaga tunajaa sana mchanga ukiwepo kwenye shughuli zetu. Tunakuwa ni wengi tuseme kwa ufupi.
Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.
Mtazamaji, kaka ameniambia hapa kwamba alipata misukosuko ya familia yake kufungwa gerezani, familia nzima, lakini kumbe kuna watu walikuwa wanataka mali zao na mpaka wametoka gerezani walikuta mali zimeuzwa. Ulijisikiaje Pale ambapo familia nzima mmeenda gerezani?
Niliona kama nimetengwa na mimi nikajitenga, ndio maana nikahamia kuja huku kufanya kazi hizi. Bora niishi nao, labda hao ndio labda ndo ndugu zangu. Hata hivyo hivyo huku napata misukosuko kutokana kwamba labda ile nyumba imeuzwa, labda na mimi nimepewa cha kupewa, kumbe hamna ninachopewa mpaka leo. Kwa haki ya Mwenyezi Mungu, na naongea hivi ili watu wasikie na waone, kwa sababu hapa kwenye tunaekeana na ikiwa difu kuonekana kwamba labda nina hela nimepewa, kumbe sina hela. Hata hii ninayoipata katika riziki yangu pia inaonekana kwamba labda ni hela ndio ile ambayo iliyouzwa nyumba ndio labda nimepewa, ambayo ninaitumia, naonekana kama natumia hela ambayo iliyouzwa nyumba.
Kumbe ni haso zako mwenyewe.
Ni haki yangu mwenyewe kama hivyo unavyoona unavyohangaika dada yangu.
Sawa, kitu kingine mimi ambacho labda naweza ningetamani uniambie sasa. Imetokea sasa hivi mtu kasema nataka nikusaidie, ungependa kusaidia kitu gani?
Sawa. Kwa kupenda kunisaidia dada yangu, mimi msaada wa kwanza. Kwanza ningepata hata kama labda ni biashara ya kunisaidia kwamba kusema kwa matatizo kama anaweza kapungua, ni biashara tu kikubwa.
Unapenda kufanya biashara gani?
Yaani kupenda biashara dadangu. Yaani biashara kibiashara kwa mfumo wangu mimi nilioipenda, hata kama ni duka au kama ni biashara labda mitumba, ni biashara tu ambayo inaweza kukizi mahitaji yangu, au labda mimi kikubwa biashara ambayo nilipenda mimi mwenyewe nilikuwa mpa biashara mbao zamani. Mbao za reject za masaiti. Nilikuwa nanunua, mtaji ulivyokuwa unaongezeka nikawa naenda kuchukua hadi Tazara. Kwa hiyo maisha leo unavyoenda jela, maisha yangu ndo akawa amepotelea hapo na mwelekeo wangu kama umepotea hapo.
Kwa hiyo sasa umenitajia biashara nyingi samani, lakini najua nakuuliza maswali ambayo pengine yanakuumiza. Lakini ningependa kujua sasa biashara mbao ndio biashara ambayo ungeipenda.
Mbao sana sana, biashara yangu ya mbao. Ningependa ndo ambao biashara ni nzuri nalipa.
Asante, nashukuru sana.
Nashukuru dadangu kama utanisaidia msaada huo.
Nikutakie kazi njema na mafanikio mema.
Sawa, na Tazara ndo kwenye mbao dadangu.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Haya, shukrani.
Asante dada. Haya, Mungu akujalie.
Haya, asante sana.
Haya, asante sana.
Umesikia kisa cha kaka yetu hapo Salumu Mwamba, ameelezea kisa chake. Natumai umejifunza na umepata cha kumwambia mtu mwingine kwamba maisha ni mapambano na hatuishii hapa. Huku ndio kwetu na haya ndio maisha yetu. Kutoka huku machimboni, mimi ni Youdea Kasuga wa kipindi chako pendwa cha Nyota Tano. Asante.
Nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano, nyota tano.